Viongozi sita kati ya saba wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameitikia wito wa kufika katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kama ambavyo walitakiwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa, ambapo wamehojiwa kwa wastani wa saa 7. Viongozi waliofika ni pamoja na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa BAWACHA Halima Mdee, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji pekee ndiyo hakuweza kufika polisi kutokana na kuwa nje ya nchi, ambapo viongozi hao baada ya kuhojiwa wameachiwa huru, huku wakisema kwamba taarifa zaidi itatolewa na chama hicho baadaye. Temaluge Kasuga alikuwepo polisi.
Majira saa 6 za mchana leo, viongozi sita wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe wameitikia wito wa jeshi la polisi katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam. Lakini mapema majira saa 5 leo waliitisha mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia masuala mbalimbali yanayoendelea nchini, hususan suala la changamoto ambazo ziliweza kujitokeza kwenye uchaguzi wa marudio wa jimbo la Kinondoni. Lakini mwenyekiti Freeman Mbowe aliweza kuwaambia waandishi wa habari kwamba katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yuko nje ya nchi kikazi za chama, hivyo atakaporejea nchini ataitikia wito huu wa jeshi la polisi. Na muda huu majira haya ya saa 1 wameweza kutoka viongozi hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kusema kwamba bado hawako tayari kuzungumzia chochote, hivyo kama waliachiwa kwa dhamana ama masharti yoyote bado hatujapata taarifa hizi zilizo sahihi. Hivyo wamesema watatoa taarifa kwa vyombo vya habari leo usiku kwa kutuma ujumbe ama kesho watatoa taarifa hizo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.